Ebana, kwenye HOTNEWS ya Huwa TV, Simba Sports Club leo mapema kabisa Julai 2 wamekabidhiwa hundi ya milioni 100 kutoka kwa mdhamini wao mkuu, kampuni ya michezo ya kubahatisha ya SportPesa, na hii ikiwa ni sehemu ya makubaliano yaliyofanyika mwaka 2017 wakati klabu ya Simba ikisaini kandarasi kuingia udhamini na wadhamini hao wa SportPesa. Kwenye moja kati ya makubaliano hayo, ni kukumbushe ni kwamba klabu ikishinda ubingwa kati ya klabu ambazo SportPesa wanazidhamini ambazo ni klabu ya Singida United, Simba, Yanga, kama klabu mojawapo ikiweza kutoa ubingwa basi itachukua kiasi cha shilingi milioni 100, ikiingia kwenye hatua kubwa kabisa ya michuano ya kimataifa, ikafika kwenye hatua za juu zaidi za robo fainali, kuna kiasi cha fedha cha shilingi milioni 50 klabu hiyo itapata. Sasa Simba yenyewe imeweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara kwa msimu huu hapa wa 2019 2020. Kwa hivyo SportPesa wao wamewakabidhi hundi Simba ya shilingi milioni 100 siku ya hii leo Julai 2. Kama unavyoshuhudia hapo, CEO wa klabu ya Simba Senzo, pembeni ni Abbas Talimba pamoja na wawakilishi kutoka SportPesa, lakini kuna picha hapo mbalimbali unavyoona baadhi ya wajumbe wa klabu ya Simba na baadhi ya wafanyakazi wa SportPesa. Wachezaji nao wamekwenda kupokea hundi hiyo, nahodha John Raphael Bocco kama unavyomuona, Meddie Kagere, Kanda Deogratas, mwalimu Sleven pamoja na mwalimu msaidizi Suleiman Matola, wote wakijitokeza katika kupokea hundi hiyo ya shilingi milioni 100. Haji Sunday Manara na yeye kama afisa habari wa klabu ya Simba akijitokeza pia katika hafla hiyo fupi ambayo imefanyika hivi leo jijini Dar es Salaam. HOTNEWS ya Huwa TV, mimi ni Chris Kakwaya.